Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi hamdan lirabbin qad khassana bimuhammadin wa anqadhna bihi min dhulmatin wa dayajirih. Allahumma inna nas'aluka bifatihiyati al-fatihi fatha tam wa nas'aluka bi khatimiyati al-khatam husna al-khitam. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa amalan mutaqabbala ya arhamar rahimin. Katika darsa la jana rijal tulizungumzia kuhusu sighatul mubalagha. Ni katika moja ya mushtaqati ambazo tumezisoma katika nini, somo la as-sarf, si ndivyo? Wa alaykum salam Allah. Maana tulimwangalia kwanza alikuwa ni ismil fa'il, kisha tukaja tukaelezewa pia kuhusu sighatul mubalagha. Kwa muraja haraka haraka tuingie katika darsa la leo. Tuliambiwa sighatul mubalagha katika taarifu huwa wasfun mushtaqun lidilalati ala man fa'ala al-fi'li, ndivyo, lidilalati ala alhadathi wa man qama bihi, ndivyo, ma'a mubalaghati wa takthir. Ni wazni ama ausafu zinazokuja kuelezea hadath. Zikielezea hadath zinamuelezea na yule aliyesimama na kile kitendo, kisha kuna kitu kinaongezeka, kunakuwa na mubalagha na takthir. Fahamiana? Tulitoa mfano mathalan tukasema shakir, ndivyo, na mwingine shakur, wote wanafanya kushukuru, lakini huyo utakayesema shakur anafanya kushukuru zaidi. Fahamiana? Maana mubalagha, yani kunakuwa kuna kuzidi zaidi ya kitu kingine. Tukasema auzani zake ili uziweze kuzifahamu zina auzani tano ambazo ni mashuhur. Tukasema kwanza ni fa'ilun, kuna fa'ulun, fa'alun, fa'ilun na mif'al. Hizo ndo auzani mashuhur katika sighatul mubalagha. Tukasema mathalan fa'ilun, tukasema hadhirun ama tukasema ajilun. Mtu akawa ni mwenye kutoa hadhari zaidi sana ama kuwa mwenye kuwa na uwepesi katika mambo yake ama uharaka, tutamwambia ajilun, ndivyo. Ama utakaposema fa'ulu, utakaposema almu'minu shakuru rabbahu, kwamba mu'min siku zote huwa ni mwenye kumshukuru zaidi sana Mola wake, ndivyo. La in shakartum la azidannakum, ndivyo. Ama utakaposema inna Allaha ghafurur rahim, Allah ni mwenye kusamehe sana. Umeona? Kwa hiyo ukileta katika auzani kama hizi zinajulisha mubalagha na takthir. Ama wazni mwingine tukasema mathalan fa'ilun, utaposema basirun, sami'un. Ama utakaposema fa'al mathalan tarakun au kadhabun. Tuliangalia ile hadithi ya jana, ama mna alienda kuangalia? Maana hata mimi sikuifuatilia pia. Amna aliangalia? Naam, tutaenda basi kuihakikisha ile, maana pia katika kuangalia kitu ukiwa na mushkili nacho kikiangalia inastakiri zaidi. Kisha tukasema pia kuna wazni wa mif'al. Mathalan tukasema lau mtu anachinja sana, ndivyo? Utasemaje? Minhar. Katika nabii ambaye alikuwa ana sifa ya kukirimu wageni sana ni nani? Ibrahim, ndivyo? Katika surati Dhariyat imetaja pale alipokuja hata wageni wakawachinjia ng'ombe. Kwa hiyo ukiwa mchinjaji sana tunakwambia ni minhar. Umeona? Au ukioa sana tunakwambia ni mizwaji. Katika ismu sighatul mubalagha pia inafanya kazi kama inavyofanya ismul fa'il, bi maana inamrufaisha fa'il na inanasibisha maf'ulun bihi, ndivyo? Mathalan utaposema al-mi'ta'u maluhu mahbubun, al-mi'ta'u malahu mahbubun au lilfuqara'i mahbubun, si ndivyo? Kwamba malahu ni maf'ulun bihi, si ndivyo? Imeweza kunasibishwa kutokana na imepatikana al-mi'ta. Al-mi'ta ni sighatul mubalagha. Maana katika hadithi ya kwanza katika Bulughul Maram inasemaje? Aliulizwa Mtume Muhammad kuhusu maji, si ndio? Akamjibuje? Wat-tahuru ma'uhu al-hillu maitatuhu, si ndivyo? At-tahuru ala wazni fa'ulu, wat-tahuru ma'uhu. Kwa hiyo ma'uhu ikiwa lau hujasoma mushtaqat huwezi karibu ile, huwezi kumpa irabu iliyo sahihi. Maana ma'uhu kwa sisi tuliosoma tutamwambiaje? Ma'uhu ni fa'il, utamwambia amil nini? Ni tahur. Fahamiana rijal? Naam. Ama pia ahyanan ikiwa hii sighatul mubalagha aina alif na lam, lazima pia zipatikane zile sharti kama zilivyopatikana katika ismi fa'il. Tuliambiwa lazima lau itukie habari ya mubtada ama ije kama sifa ama ije hali. Fahamiana? Mathalan tukatoa mfano tukasema inna Allaha samiu du'a al-madhlumi. Fahamiana? Du'a maf'ulun bihi, kwamba Allah ndiye mwenye kusikia, si ndivyo? Lakini dua imenasibishwa kutokana na sighatul mubalagha kupatikana Na sighatul mubalagha ni nakira. Kwa nini imeweza kufanya kazi? Tunakwambia hapa imekutokea kama nini? Khabari ya inna, si ndivyo? Inna Allah sami'un, si ndivyo? Na pia katika lugha ya swi kusema inna Allah sami'u du'a, sami'u du'ai, ukatoa ile tanwin kwa kuwa ni idhafa, ama ukatoa ile idhafa ukafanya ile maamul na amil, kila mtu anajitegemea, ukasema inna Allah sami'un du'a al-madhlum. Sijui nimefahamika? Naam. Ndio maana ahyana mtu utakuta kwenye kitabu anasoma anakwambia yasihi wajhi na yasihi wajhi. Kama unakumbuka pia kwenye nahwu tulisoma hata masdar ahyana kitu yasihi kufanya ile amili kama idhafa katika maamuli yake, ama ukaifanya kila mmoja akajitegemea. Fahamiana? Naam, hizi ndo amali za sighatul mubalagha. Ama mathalan itakapokuja katika hal utasema jaa rajul, hal jaa zaidun, ndivyo? Hadhir, mathalan qatala a'da'uhu, utasema jaa Khalidun qatalan a'da'ahu, ndivyo? Kwa ile a'da inakuwa maf'ulun bihi, imenasibishwa na sighatul mubalagha kwa kuwa sighatul mubalagha ni nakira, lakini kwa kuwa imetokea ni hali katika ile jumla, basi imeweza kufanya kazi. Ama itakapotokea sio, utasema jaa rajulun, ndivyo? Qatalun a'da'ahu. Fahamiana? Naam. Naona iko sawa, ndivyo? Leo tunaingia katika ismu al-maf'ul. Katika mushtaq nyingine kuna kitu kinaitwa ismu al-maf'ul. Maana tumetoka ismu fa'il, kuna sighatul mubalagha, leo tuka ismu al-maf'ul. Taarifu yake anatuambia huwa wa wasfun mushtaqun, maana lidilalati ala alhadathi wa man waqa'a alayhi alhadath, wa man waqa'a alayhi alhadath. Maana pia ismu almaf'ul ni wasf kama ismu fa'il kama sighatul mubalagha, na zote ni mushtaqat, maana tunasema mushtaqun, lakini katika kazi ndo zinatofautiana. Maana ismu alfa'il yadullu ala alhadath wa man qama bilhadath, inajulisha kitendo na yule aliyefanya. Tasema kataba katibun, si ndivyo? Sighatul mubalagha pia inajulisha kitendo na yule aliyekifanya, isipokuwa sighatul mubalagha inaongezeka tu kwamba kile kitendo kimefanywa zaidi ya mara moja kwa mubalagha na takthir. Ismul maf'ul utofauti wake ni gani ama dilala yake ni vipi? Dilala ala alhadath, nayo inajulisha hadathi, wa man waqa'a alayhi alhadath, yani na yule aliyetukiwa na kile kitendo. Utakaposema daraba Muhammadun Khalidan, si ndivyo? Siku zote tunapata fa'il na kuna kwenye nahwu pia tunasema maf'ulun bihi. Maf'ulun bihi kitu gani? Ni yule ambaye kimetukia kwake kitendo. Kuna mpiga na mpigaji, si ndivyo? Kwa Kiswahili mpiga na mpigaji, mpigaji na mpigwaji, si ndivyo? Yule aliyepiga na kuna mwingine aliyepigwa. Sasa yule aliyodundwa tunamuita maf'ulun bihi. Fahamiana? Sasa kuna kitu pia kinaitwa ismu maf'ul, yule kile kitendo ambacho kimetukia ndani yake. Fahamiana? Mathalan utaposema au maktub, naam. Mathalan utaposema maktubun, si ndivyo? Mathalan utaposema maktubun, utaposema maktubun bi maana kuna kitaba na kile kilichoandikwa, maana kuna kilichoandikwa na yule mwandishi, si ndivyo? Na kuna ala, ndio maana zinaitwa hizi mushtaqat. Tutakuja kusoma kile kinachoandikwa inaitwa ismu ala, lipo darasa lake. Yule anayeandika tumeshamsoma ni ismu fa'il. Kile kinachoandikwa ambapo ndo maandishi ndo ismu maf'ul. Fahamiana rijal? Naam. Kwa hiyo lau tukiulizwa inakujaje ama tunaipataje ismu maf'ul, anatuambia ati min thulathi ala wazni maf'ul. Fahamiana? Yati min thulathiyin, min fi'li thulathiyin ala wazni madha? Ala wazni maf'ul. Sawa rijal, ala wazni madha? Maf'ul. Bimaana sisi tukiwa na fi'lu sahihi salim, mathalan kataba, sivyo? Tutamwambiaje? Maktubun. Fahamiana? Ama tukawa na fi'lu sahihi lakini ikani mahmuz, sivyo? Ikawa ni mahmuz. Mathalan tutasema sa'ala Mas'ul, si ndivyo? Nakuwa nini? Mas'ul. Ama sisi tukawa na fi'lu mudha'af mathalan shadda, si ndivyo? Tutasemaje? Mashdud. Fahamiana, hii wao itatenganisha ile fact sasa. Shadda itakuwa ni mashdud, kile chokazo. Ama fi'lu gani? Tunaenda katika mu'tal. Mithal mathalan tutasema wasafa, tutasemaje? Mausuf. Wazi rijal. Ama waada tutasemaje? Maw'ud, ndivyo? Fi'lu gani nyingine? Ajwaf mathalan qala, tutasemaje? Qala maqul. Fahamiana, qala maqul. Asli ilikuwa vipi? Maana sisi tuna qala min alqaul, ndivyo? Asli zake ni hizi, ala wazni maf'ul, ndivyo? Maf'ul. Tuingize hizi huruf, tutasemaje? Almim ni zaida, maf'ul ambayo ni qaf, tutasemaje? Maq. Alwaw ni, kisha kuna wau ya fi'l ya wazni, kisha kuna lam ambayo ni nini? Lam pia. Kwa hiyo itakuwaje? Maqul. Fahamiana, maqul ikaondeshwa wau moja ile yenye sakin ikawa maqul. Fahamiana. Kwa hiyo maqul ala wazni ma tumeondosha nini rijal? Maf'ul. Maf'ulun. Wazi rijal, tumeondosha wao. Fahamiana. Ama baa yabi'u tasmaje? Mabi' ism maf'ul min baa tasmaje? Baa itakuwa mabi'un. Mabi'un. Ndivyo? Kama hivi hivi ilikuwa fi'lu ni asli zake ni alba'u wal ya'u wal ain ala wazni maf'ulu, ndivyo? Kwa hiyo utaleta mimu utaishusha ni zaida, alfa'u nini? Ni ba, tasimama mabe, al-ainu al-kalima ni ya, si ndivyo? Tasimame mabyu u, tasemaje? Mabe yu. Kilichotendeka nini hapa? Na anaambia ijtama'ati alwawu wal ya wa kana ula minhuma sakina tuqlabu madha? Tuqlabu wawu ya wa tudgham fil ya, itakuwaje? Mabu mabuyu. Kwa hiyo ikawa ina ugumu pia katika kutamka, tukaondosha ya ngapi? Ya moja, ikawa vipi? Aiyo, itakuwa mabi', si ndivyo? Itakuwa ni nini? Mabi'. Herufi ya illa imebeba haraka, kisha herufi ya sahihi imebeba, tukafanya adli tu, tukapeleka haraka katika herufi ya sahihi na hii tukapeleka sakin, ikawa mabi'. Sawa? Naam. Kwa hiyo mathalan katika fi'lu ambayo ni naqis utasemaje? Mathalan utasema daa, ndivyo? Utasemaje? Mad'u. Itakuwa vipi? Mad'u. Kwa sababu alwau hii alifu asli yake ni wau, kisha bado sisi tuna wau ya wazni, zitakuwa zimekutana wau mbili, tunafanya tu idgham, tutasema mad'u, si ndivyo? Naam. Ama naqis nyingine mathalan utasemaje? Qadha, si ndivyo? Qadha, si ndivyo? Utasemaje? Maqdhi. Utasemaje? Maqdhi. Hakuna mushkil. Naam. Hii ilikuwa ni fi'lu gani rijal? Thulathi, si ndivyo? Je, ikiwa ni rubai? Rubai atuambia kama ambavyo tulipata rubai ya ismu fa'il yati min ala wazni mudharihi, pia ismu maf'ul yati min katika wazni wa mudhari yake, baada ibdali harfi almudhari'ati miman madhmuma wa fathi ma qabla akhir. Fahamiana, yati ala wazni mudhari'ihi, fahamiana, baada yati ala wazni mudhari'ihi baada ibdal, sivyo? Baada ibdali miman madhmuman wa nini? Wa fathi ma qabla akhirih.
Miana katika ismu al-fa'il tulikuwa tumeambiwa maneno kama haya ya, lakini tukaambiwa wa kasri ma qabla akhiri. Kwa ismu maf'ul inabadilika wa fathi ma qabla akhiri, si ndivyo? Mathalan utaposema shahada, mudhari utasemaje? Yushahidu, si ndivyo? Yushahidu. Leta ismu maf'ul, anakuambia katika fi'li hii yushahidu, leta harufi ya mudhari iondoshe, leta mim madhmum, utasemaje? Musha, fanya fatha mwisho, itakuwa ismu maf'ul. Ukifanya kasra tu inakuwa ismu fa'il. Sawa, utasema shahada mushahidun, si ndivyo? Mathalan qatta'a, si ndivyo? Utasemaje? Yuqatti'u, si ndivyo rijal? Yuqatti'u. Kwa hiyo tutamwambiaje ismu maf'ul? Muqatta'un, muqatta'un. Wazi? Utakaposema mathalan intalaqa, ndivyo? Intalaqa utasemaje? Yantaliq, yantaliq. Tutamwambiaje ismu maf'ul? Muntalaq, ndivyo? Bifathi lam, muntalaq. Ukisema muntaliq maana imebadilika, ndivyo? Hii ni khumasi. Mathalan sudathi, utaposema istakhraja, ndivyo? Istakhraja utasemaje? Yastakhriju, ndivyo? Yastakhriju. Tutasemaje ismu maf'ul? Mustakhraj. Fahamiana? Mustakhraj. Tafadhali. Wazi rijal? Na kusema aqama. Fahamiana? Anataka kutuonesha pia za ambazo ni rubai, lakini kuna harfu ya illa ndani yake. Mathalan aqama utasemaje? Yuqimu, si ndivyo? Utasemaje? Muqamu. Fahamiana? Naam. Kwa maana tuliambiwa tufanye fati, si ndivyo? Na ukifanya fati, ukibadilisha kafu ukaifanya fati lazima iendane na alif, kwa maana tunasema muqamu. Fahamiana? Istaana, istaana utasemaje? Yasta'inu, si ndivyo? Yasta'inu, ism maf'ul musta'anu, si ndivyo? Maana tunasema katika ile kauli tunakuwa tunasema Allahu musta'anu, yani yeye ndo anatakwa msaada, ism maf'ul, si ndivyo? Naam, iko wazi naona. Wewe kimuhimu ufanye fathi kabla akhir ili utofautishe kati ya ismi fa'il na ismi maf'ul. Kazi ya ismi maf'ul, fahamiana, kazi ya ismi maf'ul, maana kila tulipopita kuna kila mmoja wapo ina kazi yake. Ismi fa'il inafanya kazi kama fi'ili yake, sighatul mubalagha tumeambiwa inafanya kazi kama nani? Ismi fa'il. Je, ismi maf'ul? Ismi maf'ul anatuambia ya'malu amala fi'li almabni lilmajhul. Wazi? Tunajua fi'l mabni lilmajhul inahitaji fa'il, naibu fa'il, si ndivyo? Mathalan tunaposema suriqa malun, si ndivyo? Suriqa almalu, hii ni fi'l mabni lilmajhul imehitaji fa'il, fahamiana? Kwa hiyo vile vile ismu maf'uli ikija basi inamrufaisha naibu fa'il. Mathalan tunaposema Muhammadun, fahamiana, masruqun maluhu. Wazi rijal? Aina ismu maf'ul? Masruq. Maluhu ni nini? Naibu fa'ilin, laisa fa'il, kwa sababu nyuma yake ni ismu maf'ul, basi imemrufaisha naibu fa'il. Sijui tumefahamiana? Hakuna mushkil? Na darasa limekwisha. Sijui umeelewa? Darasa rahisi ni baadhi tu ya nuktati ni za kuzingatia basi. Naam. Naam, yaqulu musannif rahimahullah ta'ala ismu al-maf'ul ismu al-maf'ul wasfun mushtaqun ala al-hadathi. Ismu al-maf'ul wasfun mushtaqun yadullu ala al-hadathi wa man qama Waman waqa alayhi alhadath almafhumu min alkalimati. Fahamiana? Almafhumu min kalimati. Kwa sababu gani amesema almafhumu min kalima? Ahyanan wazni zinakuja zinafanana, kama tulivyosema mathalan ihtalla, tasemaje? Yahtallu ismu maf'ul muhtal, ihtalla yahtallu ismu fa'il muhtal, pia ismu fa'il. Sisi tumefahamiana ama tuandike itakuwa wazi? Mathalan utasema ihtalla, si ndivyo? Ihtalla, si ndivyo? Tutasemaje mudhari? Yahtallu. Yani si tunaleta hii mudhari ili iwe rahisi kuona tunaipataje ismu maf'ul ama ismu fa'il, si ndivyo? Tutasema yahtallu ismu maf'ul, utasemaje? Muhtallun, si ndivyo? Naam. Hii ihtalla ismu fa'il, hii ni ismu maf'ul. Ismu fa'il utasemaje? Muhtallu aidan. Fahamiana? Kwa hiyo ukikutana na ihtalla na ismu fa'il na ismu maf'ul zinafanana tamaman. Zinafanana tamaman. Kwa hiyo ndio utajua katika siyaki ya jumla. Lakini katika kwa waliosoma wazni ama waliosoma sarfa wanajua kuna tofauti. Kwa maana muhtallun ya ismu maf'ul ala wazni maf'ul. Kwa hiyo ilikuwa vipi muhtalalun? Ila ya kwanza ni maftuh kwa sababu tuliambiwa fatma kabla akhir. Na hii ni muhtallun ya ismu fa'il, asli yake ni vipi? Muhtalilun. Fahamia, tumefanya tu idgham ndio maana zikafanana. Fahamiana? Ama mathalan ihtaja. Mathalan ihtaja. Si ndivyo? Tutasemaje? Yahtaju. Si ndivyo rijal? Ismu fa'il tutasemaje? Muhtajun. Si ndivyo? Ismu maf'ul muhtajun aidha. Kwa utafahamu katika jumla. Maana akatuambia almafhumu fil jumla. Anasema ismu maf'ul wasfun mushtaqun yadullu ala alhadathi wa man waqa'a alayhi alhadathi almafhumu min alkalimati. Famiana kama fi qawlihi ta'ala innama as-sadaqatu lilfuqara'i walmasakini wal'amilina 'alayha walmu'allafati qulubuhum wa fi riqabi walgharimina wa fi sabilillahi wa binis sabili. Si ndivyo? Asnafu zakati zile tunajua. Sasa shahidi wa kuleta hii aya nini? Anataka kutuonesha ismu maf'ul iko wapi? Wal muallafa, si ndivyo? Ndio maana qulubuhum ikawa katika irabu yake taribu nini? Naibu fa'il, kwa sababu ismu maf'ul yarfa'u man? Yarfa'u naiba fa'il. Fahamiana? Aiywa. Kisha anasema qauluhu azza jalla wa qalat alyahudu yadullahi maghlulatun ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu. Ashahidu maghlula ismu maf'ul. Fahamiana? Naam. Wa yusakhu ismu al-maf'ul, tulisema yusakhu bi maana yushtaq, ama unachukuliwa ismu al-maf'ul min al-af'al al-mabniya lilmajhuli. Fa in kana al-fi'lu thulathiyan jaa ismu al-maf'ul minhu ala wazni maf'ul, fataqulu min kataba wa akala wa sa'ala wa qara'a wa shadda wa wada'a maktubun wa ma'kulun wa mas'ulun wa maqru'un wa mashdudun wa mawdu'un. Wa taqulu min qama wa sama maqulun wa masumun, wa min ba'a wa sara mabi'un wa masirun, wa min da'a wa raja mad'uun wa marjuun, wa min qada wa bana maqdiyun wa mabniyun, wa min wa'a wa tawa maw'iyun wa matwiyun. Fa in kana al-fi'lu ghayra thulathiyin ja'a ismu al-maf'ul minhu ala wazni mudhari'ihi ba'da ibdali harf al-mudhari'ati miman madhmumatan wa fathi ma qabla al-akhir. Fataqulu min shahada wajtama'a wastakhraja mushahidun wa mujtama'un wa mustakhrajun, wa min ihtalla washtadda muhtallun wa mushtaddun, wa min a'ana wasta'ana mu'anun wa musta'anun, wa min ihtaja wakhtara muhtajun wa mukhtarun. Wa ya'malu ismu al-maf'uli 'amala fi'lihi al-mabniyi lilmajhul. Fakama anna al-fa'ila al-mabniya lilmajhuli yarfa'u na'iba fa'ilin, fakadhalika ismu al-maf'uli yarfa'u na'iba fa'ilin, ghayra annahu yushtaratu fihi likay ya'mala hadha al-'amal ma subiqa Ma subiqa an arafnahu fi amal ismi al-fa'il ka an yakuna mabdu'an bil al nahwu wal mu'allafat qulubuhum. Naam, nimesahau kutanabahishana hii nukta. Pia ism maf'ul pia lazima ifanye kazi kama zitanguliwa na zile sharti tulizozitaja. Ikiwa na alif na lam basi inafanya kazi bila sharti, ikiwa ni nakira lazima zitanguliwe na zile shuruti tulizosema. Umeona? Ndio maana anasema ghaira annahu yushtaratu fihi likay ya'mal hadha al-amal ma subiqa an arafnahu, zile alizotujulisha ambazo tumeshazifahamu, fi amali ismi al-fa'il ka yakuna mabdu'an bil al nahwu wal mu'allafatu qulubuhum, wal mu'allafati qulubuhum, sivyo? Fi al-ayati sabiqa, au yakuna mu'tamidan ala nafin mithlu ma mansuri al-kafiru au al-istifham nahwu amudayyi'u al-haqqu, sivyo? Utakavyouliza amudayyi'un al-haqqu, naam, naam, amudayyi'un al-haqqu bi fath itakuwa ni maf'ul, amudayyi'un al-muhaqqu au waqi'an khabaran kama fi qawlika inna zaidan maqtulun akhuhu, au sifatan nahu hadha alimun muhtaramun ra'yuhu, au halan kama fi qawlihi ta'ala wa inna lilmuttaqina la husna ma'abin, sivyo? Muttaqina la husna ma'abin, iko wapi ismu maf'ul? Hakuna, ni mbele huko. Jannati adin mufattahatan lahum al-abwab. Naam, wa innal muttaqina la husna ma'abin jannatin adnin mufattahatan lahum al-abwab, mufattahatan, ndivyo imekuja katika wazni gani? Maf'ul, si ndivyo? Mufattahatan lahumul abwab. Oh, la, fi'li ni nini? Ni rubai. Fataha kama qatta, utaleta utasemaje? Utaleta ala wazni mudari, ndivyo? Wajuzu huna kadhalika ma jaza fi ismi alfa'ili min qabl wa huwa idafatihi ila ma'mulihi idha talahu, ila ma'mulihi idha talahu, fayumkinu an yuqala aljabanu makhluun au makhlu'un qalbuhu, wa yajuzu an yuqala aljabanu makhlu'ul qalbi. Si ziko sawa? Naam.
Muallafatu maghlulatu ghulat hapa imerufaisha vipi ya leo?
Naam. Waqalat alyahudu yadullahi makhlulatun. Naam. Khullat aydihim wa lu'inu ma qala. Swali.
Hapa sina rufaisha neno fa'il
Naam, inanufaisha naibu fa'il ambayo naibu fa'il imerufaisha dhamiri mustatir taqdiruhu hiya yadu. Khullat fi'l. Naibu fa'il ni hiya.
hii fiili ya
Waqalat alyahudu yadullahi makhlulatun, yani hiya alyadu maghlula, ile dhamira ambayo inarudi katika yad, ndivyo? Na kwa nini imerudishwa hiya? Tulisema jawahi za mwanadamu leo zikiwa ni wawili wawili, basi inakuja muannath. Miana? Naam. Utasema al-ainani tadma, ndivyo? Kama ilivyokuja katika hadithi al-ainani tadma, hajasema yadma, tadma kwa sababu tunarudisha taa ya kike. Miana mikono miwili utasemaje? Kama ilivyokuja katika hadithi wayaduhu allati tabtushu biha, ndivyo? Yabtushu biha, hiya inarudi katika ha, alha inarudi katika mikono. Ama hii dua tunaosoma baada ya burda, si ndivyo? Adada musallina alayhi wa adada adhkarihim, si ndivyo? Salatan taqiru biha, salatan yaqiru biha, inaanza yaqiru, salatan yaqiru nuruha fi qalbi fala ya'si. Kwa nini ya'si? Kwa sababu anaongelea moyo, ni mmoja tu. Wa salatan taqiru nuruha fi yaqiru nuruha fi jasadi fala ya'si, anaongelea mwili mzima, ndio maana ikarudi alhuwa. Wa salatan, si ndivyo? Taqiru nuruha fi udhuni fala ta'si, udhuni viwili karudi dhamiri ya hiya. Wa salatan taqiru pia nini? Al-aini pia imetajwa. Wa salatan taqiru biha aini fala ta'si. Inshallah tuhifadhi.
Qur'ani mbona inakuja alahum arjulu yamshuna bi alahum arjulu
Naam. Walahum arjulun yamshuna bi, yajuzu katika jamu taksiri ambayo ni jam'i kuiamilia muamala Wa muannath na mudhakkar.
yamshuna bi.
Maana ikaja alhajju ashhurum ma'lumat, ya si kusema pia alhajju ashhurum ma'luma.
Aidin yabtishuna biha pia a'yunuhum yubsiruna biha.
Naam, kwa sababu imekuja aid ama imekuja yad, imekuja kwa jam na jam imekuja na jam taksiri, ya juzu kufanyia muamala. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallam.